Leo namshukuru Mama Samia amekubali tufanye maridhiano, siasa sasa ikafanyike kwa haki katika nchi yetu, na sisi Chadema tutaongoza safari ya kutafuta haki kwa wananchi wote. Haki kwa machinga, haki kwa bodaboda, haki kwa mama ntilie, haki kwa wafanyakazi, haki kwa askari, haki kwa raia, haki kwenye uchaguzi, ili tukapate viongozi wanaochaguliwa kwa kura na mapenzi ya wananchi. Tutaitafuta katiba yetu na tunakuja kuleta ujumbe mahususi kuhusu katiba ya nchi yetu. Wale wote ambao wana uchungu na maisha yao, wale wote ambao wanakereka na gharama za maisha, wale wote wanaona makali ya maisha kwa watoto wao, tuunganishe nguvu. Tanzania inahitaji ukombozi. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanasema gharama za maisha zimepanda kwa sababu ya mambo manne. Kwanza wanasema kuna vita Ukraine. Simesikia jamani? Kwamba wanapigana wazungu Ukraine, njaa ikakamate Wasambaa na Wanyakyusa na Wachaga na Wazigua wa Tanga. Ni kweli hiyo? Inaingia akilini, akili matope. Sasa sababu za visingizio kama hivyo, kusema kwamba ni mambo ya nchi za nje ndio yanayosababisha bei za bidhaa na maisha yakapanda, eti tozo zinatozwa, wanatuambia ni Ukraine. Mafuta yanapanda bei, wanatuambia ni mafuta yamepanda duniani. Ukienda Zambia mafuta ni nafuu kuliko Tanzania. Ukienda Rwanda ambao wanapitisha mafuta yao Dar es Salaam ni nafuu kuliko Tanzania. Ukienda Uganda ambayo ni nchi haina bandari, mafuta ni nafuu kuliko Tanzania. Tuko masikini, tunafanya zaidi masikini, mishahara iko pale pale, mishahara haiongezeki. Hawa wakubwa walioko serikalini hawajui uchungu na makali ya maisha ya wananchi. Tumepigana kwa maridhiano, tumepigana kwa hoja, hadi sasa wamerudisha mikutano ya hadhara. Chadema tutapita mtaa kwa mtaa kuliamsha taifa la Watanzania, na pale tutakapoamka hizi bei tutazipunguza. Sawa sawa jamani? Mchele bei ghali, maharage bei ghali, unga bei ghali, mafuta bei ghali, tozo ni nyingi, mishahara ni kidogo, tunateseka, wao wanaongeza kodi. Lazima Watanzania tujifunze kupaza sauti, na nimekuja Tanga kwa ajili hiyo. Nimekuja Tanga na tutapita Tanga mkoa mzima, kijiji kwa mtaa, kitongoji kwa kata, hadi Tanga yote imeamka. Sawa sawa jamani? Kwa sababu mkoa wa Tanga ndio shamba la bibi la Chama cha Mapinduzi. Kuna wabunge 12 na wabunge wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Uteja wa Tanga lazima tukomeshe, na ninyi watu wa Tanga ni watu makini. Tusaidiane, tujiandikishe, tujiunge na Chadema, tupate kadi za kidijitali mtaa baada ya mtaa. Nitakuja na wenzangu kikosi kizima cha taifa, tutafanya mkutano wa hadhara mkubwa hapa Tanga na wilaya nyingine zote za mkoa wa Tanga. Sawa sawa ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.